Bwana Yesu asifiwe. Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa KKKT Salasala DMP, ikiwa ni TV yako pendwa inayokuletea matukio na habari mbalimbali kutoka ndani na nje ya usharika wako wa Salasala. Ninayekuletea habari hizi ni mtangazaji wako Rebecca Sanga. Leo nimekuletea matukio mbalimbali hasa maandalizi ya watoto katika usharika wetu wa Salasala ambao tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2024 wanaadhimisha sikukuu yao ya Mikaeli na watoto. Watoto wote katika kanisa la KNJ Kilutheri Tanzania, jimbo la Kaskazini, wanaadhimisha sikukuu ya Mikaeli na watoto. Mpenzi mtazamaji, karibu ujionee namna watoto wa usharika wa Salasala walivyokuwa wanafanya mazoezi yao ikiwemo uimbaji, barua ya wazi na maandalizi mengineyo. Karibu ujionee. Dhumuni la barua hii ya wazi ni kuwasalimia nyie wazazi wetu. Jambo la kwanza, tunawashukuru wazazi wetu kwa kutulinda na kutujali. Mungu awabariki sana. Watoto mbalimbali wa usharika Salasala wamekuwa na machache ya kusema, hasa ni kwa namna gani wamejiandaa na ni kipi wazazi watarajie katika sikukuu ya Mikaeli na watoto inayoadhimishwa kila mwaka. Mwaka huu 2024 ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa 9. Karibu ujionee.
Kwa majina naitwa Karen Alex Mtaita, mtangazaji wako mpendwa katika TV yetu ya KKKT Usharika wa Salasala DMP. Leo ni sikukuu ya Mikaeli na nina mtoto mmoja hapa ambaye ninaweza nikaenda kumuuliza maswali kwa ajili ya kuona jinsi watakavyoenda kufanya Mikaeli na watoto. Karibu. Kwa majina naitwa nani?
Kwa majina naitwa Samuel Amani Silalo, ni moja kati ya mtoto wa KKKT DMP Salasala.
Wazazi wanaoiangalia hii TV wanapenda kujua nini kitakachoendelea hapa usharikani.
Leo, kwa siku ya leo kutakuwa kuna dancing, kutakuwa kuna michezo, kutakuwa kuna vikao maalum na nyimbo na mistari ya moyo na vinginevyo.
Kwa wazazi watakaofika katika huu usharika, wanategemea nini kutoka kwenu?
Tunawasihi wakae kwa utulivu na kusikiliza vitu vitakavyoendelea. Na pia tupende kuwashukuru wazazi kwa kutupa nafasi ya kufika na kufanya mazoezi mpaka kufikia siku ya hii ya leo. Mungu awabariki na awaongezee. Amina.
Asante sana Samuel. Nikiripoti kutoka hapa usharikani, ni mimi mtangazaji wako Karen Alex Mtaita, na nikurudishe katika studio zetu namba 1 kwa ajili ya kupata matangazo mengine. Asanteni.
Walimu wa watoto wa shule ya Jumapili kuelekea sikukuu ya Mikaeli na watoto wameelezea namna watoto walivyopata elimu kupitia semina iliyoandaliwa na kamati ya malezi kwa kushirikiana na ofisi ya mchungaji na baraza la wazee.
Mimi naitwa Agnes Thompson, mwalimu wa Sunday School, afu ni mwenyekiti wa walimu wa Sunday School. Walijifunza mengi, yani wao wanavyohudumiwa, huduma wanazopata na wao namna wanavyopaswa kuwajibika, sawa, katika familia nyumbani kwao, sawa. Maybe wengine walipata kitu, maanake mmoja analalamika kwamba mama akiniambia hivi mimi niende wapi?
Kwa majina yangu naitwa Veronica Sangito Palanjo, ni mwalimu wa watoto wa shule ya Jumapili usharika wetu wa Salasala. Kubwa sana ambalo watoto wamejifunza ni mambo mawili au matatu. Moja ni haki zao, lakini pia wajibu, kwa sababu haki inaenda na wajibu. Lakini pia ni mazingira hatarishi ambayo mtoto tuliweza kutoa Alama za mazingira hatarishi kwa mtoto, ili mtoto aweze kujitambua kwamba akiona mazingira haya ajue kwamba ni hatarishi, lakini pia namna ya kuepuka na kupata msaada pale ambapo anajikuta kwenye hali ya hatari. Kuambia ni nani salama kwake wa kumpa taarifa pale ambapo anakuwa kwenye mazingira hatarishi au kuna jambo baya limempata.
Nashukuru sana.
Kwaya mbalimbali za wanawake zilipata nafasi ya kushiriki katika tamasha la uimbaji ngazi ya dayosisi lililofanyika usharika wa Madale Betheli. Aidha, kwaya ya wanawake usharika wa Salasala ilipata nafasi ya kuonyesha namna walivyojiandaa kuimba katika tamasha hilo. Karibu tujionee.
Neno la Mungu tulishike, wote tuokolewe. Jamii yote itambue, sisi ni wake Kristo. Neno la Mungu tulishike, wote tuokolewe. Jamii yote itambue, sisi ni wake Kristo.
Nikukaribisha kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina la KKKT Salasala DMP. Hadi wakati mwingine, ni mimi mtangazaji wenu Emi Kapaya. Bye bye.